Yesu akasema nyumba yangu ni nyumba ya sala, si pango la wanyang'anyi. Mahali hapa ni mahali pa sala, tunakuja kusali, si mahali pa pango la wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Kila aliyetoka nyumbani amekuja kusali. Mwenzangu, wewe umekuja kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Yesu alikasirika akasema nyumba yangu ni nyumba ya sala jamani, mbona mmeligeuza pango la wanyang'anyi? Mbona nyumba yangu imekuwa kijiwe cha umbea? Mbona nyumba yangu imekuwa nyumba ya vita? Mbona nyumba yangu imekuwa nyumba ya masengenyo? Nyumba yangu ni nyumba ya sala, si nyumba ya vikao vya umbea na uongo. Ni nyumba ya sala. Ukiingia hapa sali, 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 sali.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi hata wakati nakaa huku nikikuwa unaongea sana na kuhama. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anaongea kwenye ibada sana, we hama, mwambie hii ni nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Ibada inaendelea. Vipi mchungaji? Bwana asifiwe sana. Nakwambia, unajua tukitoka hapa inabidi kwenda kule Tandale. Kuna gunia kama 7 za viazi pale. Tukishauza, ibada inaendelea, tukishauza kule nafikiri Mungu atusaidia. Ushinde kwa jina la Yesu. Nyumba yangu ni nyumba ya sala.
Amen.
Kwa nini mmegeuza nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi na waovu? Baskori bakasakatama reskatame karabakatama. Ukifika nyumba yako ni Bwana sali. Maana Bwana amesema ni nyumba ya sala. Nyumba ambayo watu wanakuja na mizigo yao, wakija hapa wanatuliwa. Watu wakija na huzuni, wakitoka hapa wana furaha. Watu wakija wameshindwa, wakitoka hapa wanafurahi, maana ni nyumba ya sala.
Amen.
Bwana asifiwe.